Kuna wakati mwingine huwezi kueleweka ukisimamia kweli, lakini mimi sijaja hapa kueleweka. Nimekuja ili nikwambie ambacho kinaweza kukupata. Na hebu sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo sasa. Sasa siwezi kujizuia tena. Sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo. Listen. Sikiliza tena. Sikiliza, sikiliza. Dunia, unapoona matukio ya kidunia yanalenga kuibua kitu. Matukio yote ya kidunia unayoona yanatokea duniani yanalenga kuibua kitu. Nikupe mfano. Vita ya kwanza ya dunia ilipoanza, dunia ikapigana, watu wakapigana, watu wakauana. Maelfu ya watu, askari milioni 8 na raia milioni 13, vita ya kwanza ya dunia wakafa. Ilipokuja kuisha tu vita ya kwanza ya dunia, kikazaliwa kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa, wakati ule kinaitwa League of Nations, kikazaliwa. Unawaza kumbe ndicho hiki, vurugu yote hii ilikuwa inataka kuzaa hiki, kikazaliwa power of control. Watu wamepigana mpaka wakasema tuelewane. Nanielewa eh? Baadaye miaka ikapita, ikaja vita ya pili ya dunia. Dunia ikapigana tena pwa pwa, ilipomaliza tu yakazaliwa mambo mawili. Kwanza likazaliwa taifa la Israeli. Likazaliwa taifa la Israeli. Cha pili ikazaliwa Eastern Bloc na Western Bloc. Ikazaliwa USSR pamoja na Marekani. Ukawa ni mwanzo wa vita baridi. Kwa hiyo dunia nzima ikachanika vipande viwili, wanaosapoti Urusi USSR na wanaosapoti Marekani. Dunia ikagawanyika. Kwa hiyo vitaifa vidogo vidogo kila mmoja anachagua aende wapi. Wengine wanachagua magharibi, wengine wanachagua mashariki. Yaani vita imetokea, vurugu duniani ya kidunia ikazaa taifa la Israeli ikaanza. Sionisti. Ndio yakaanza migogoro ya Mashariki ya Kati unayoiona mpaka leo hiyo. Msiongelee unabii kama mwalimu. Ina maana yake. Lakini unapoona jambo la kidunia linatikisa dunia, kuna kitu kinataka kuzaliwa. Hivyo ndio system za dunia zinafanya kazi. Dunia unayoiona hii ina mifumo nyuma yake. Dunia unayoiona hii nyuma yake na nini? Ina mifumo ambayo inaongoza dunia. Yale mambo unayoona kwa juu ni udhihirisho, it is a manifestation. Ni udhihirisho wa namna mifumo ya dunia inavyotaka vitu vizaliwe duniani. Umenielewa eh? Sasa vita ya pili ya dunia ikatokea, ikazaliwa Israeli. Ikazaliwa Eastern Bloc na Western Bloc. Yaani vita baridi, Urusi pamoja na Marekani vikazaliwa, huyu mkubwa na huyu mkubwa, ukaanza mwanzo wa vita baridi. Vitaifa maskini vidogo vidogo hivi havina uchaguzi, vikaanza kuchagua. Wengine wakachagua, wenzetu wa Kenya wakachagua kuwa magharibi Marekani. Sisi tuko pale, tulikuwa na mwalimu pale, mwalimu akapiga akaangalia achague wapi, ndipo akaanzisha nchi zisizofungamana upande wowote. Unaelewa eh? Mwalimu akaangalia akasema na wenzake, sasa twende wapi? Wakaanzisha nchi zisizofungamana na upande wowote. Kwa sababu wakisema wakienda huku kwa Mrusi, Marekani atawachukia. Wakienda kwa Marekani, Mrusi atawachukia. Mpaka sasa hivi tunayo. Na hii imetuletea kutokuaminiwa pande zote. Unanielewa eh? Wale wenzetu wa Kenya wakajitoa kwa Marekani kichwa, miguu, macho, tunajitoa kwako, sisi ni wako. Wakaaminiwa. Kuna baadhi ya nchi zingine wakajitoa kwa Mrusi na wenyewe sisi na wenzetu pale tukasema kwamba sisi wana let's play safe. Kumbe ndio tunajimaliza. Hatua huku tunaaminiwa 50% na huku tunaaminiwa 50%, tuko hivi. Ndio maana mimi juzi niligundua Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye akili.
Alisema hivi, hata hii non-alignment tulionayo tunatakiwa tuiangalie inatusaidiaje. Nikajua huyu mama amegundua kitu. Kwa sababu unahitaji kuwa na marafiki wa kufa na kupona. Huku hatupo na huku hatupo, tuko pale katikati. Lakini ilikuwa ni mtikisiko wa dunia ukazaa mambo hayo. Hii corona, mtikisiko wa dunia na yenyewe inazaa kitu. Sasa kuna viongozi wenye macho, hebu sema wenye macho, ambao wanaangalia mtikisiko wa dunia unapotokea, wana uwezo wa kuangalia nini kinataka kuzaliwa na nchi yao waiweke wapi, ili kitakapozaliwa kile kinachotaka kuzaliwa nchi yao iende mahala fulani. That is what we call positioning your country. Unaangalia hivi, hiki kitu kinataka kuzaa nini? Hivi hapa inataka kuzaliwa nini hapa? Unakaa unawaza, usikae tu kuwaza tu chanjo, chanjo jamani. Agenda ya dunia sio kuchanjwa na kutochanjwa. Wenye akili wanasema hii corona inalenga kuzaa nini baada ya hapa? Chanjo sio matokeo, matokeo yapo baada ya chanjo. Kama nchi ya Tanzania as a country, lazima tuwe na watu wenye ubongo, wenye brain. Brain hii ijaribu kuwaza kwamba hivi kama vita ya kwanza ya dunia ilizaa Umoja wa Mataifa kwa maana ya League of Nations, vita ya pili ya dunia ikazaa Eastern Bloc na Western Bloc, Urusi na Magharibi, na mwanzo wa vita baridi. Sasa na ikazaa taifa la Israeli. Sasa hii mtikisiko wa dunia huu, corona, lockdown, mbona una nguvu sana? Unataka kuzaa nini? Na lazima mtu mwenye macho aone kinachotaka kuzaliwa, halafu awaze hivi, kwenye nchi yangu hii kinachotaka kuzaliwa, nchi yangu niibebe, niiweke wapi kwa sasa hivi, ili kile kitakachozaliwa nchi yangu inyanyuke kutoka pale ilipo iende mahala fulani. Ndiyo maana kinachonisumbua mimi. Ukichukua misimamo ya dunia yote unakuwa kawaida kama dunia yote. You are just the same. You are just like others. Kwa mfano nikuulize, kila mtu aliye hapa haukuja Ufufuo na Uzima kwa sababu ulikuwa huna dini. Kuna mwingine alikuwa Mluteri, mwingine alikuwa Muislamu, mwingine alikuwa Africa Inland Church, mwingine alikuwa Katoliki. Kitu gani kilikufanya hapa? Kilichokuleta hapa ni kwa sababu sisi hatufanani na wale. Tungekuwa tunafanana ungebaki na wale. The power of uniqueness. Our country must be positioned as a unique country. Nchi yetu lazima tuiwe kama nchi ya peke yake. Na tuwe na watu ambao wanamzunguka Mama Samia Suluhu Hassan, vijana. Unanisikia? Tuwe na vijana wa Kitanzania wenye bongo, wenye akili. Wapo vijana wa Kitanzania ambao wana bongo, wana akili, alafu wanapoangalia kupitia macho yao wanaona mama, kwa sasa hivi nchi yetu twende hivi, ili baada ya mtikisiko wa dunia hii nchi yetu itanyanyuka ikae pale. Na ndio maana mimi namshauri rais wangu, hawa watumishi wa serikali, injini za zamani piga chini. Hizi injini za zamani piga chini. Hizi injini sio za kuoverhaul. Hizi injini sio za kufunga piston na ring. Hizi injini sio za kufanyia service. Hizi injini sio za kubadilishia oil na kubadilisha oil na filter. Hii ni injini za zamani, piga chini. Sasa naingia kwenye ulimwengu wa ushauri. Ushauri huu unazuka ndani yangu kwa sababu kuna Mungu ndani anayeipenda taifa la Tanzania.
Na huyu Mungu si wa Waislamu tu, si wa Wakristo tu, ni Mungu wa watu wote anayependa taifa lake liwe positioned mahali ili sasa Tanzania ipae. Hebu sema paa. The country requires now young brain. Ya, unajua kuna vijana, unajua sikiliza nikwambie, tuseme ukweli. Wazee wetu wa kisasa si walaumu. Dunia imekuwa ya kimtandao. Instagram, Facebook, si Twitter, si nini, vitu ambavyo sisi ambao tumezaliwa kule mbali mpaka ukizoee ni issue. Ndio maana unamuona Mwalimu Mgisa hapa anagonga na kishikwambi chake hapa, anakupa picha pale. Sasa Tanzania tuna bongo, tuna brain ya vijana, tuna brain ya wanasheria, tuna brain ya wanasayansi. Vijana wapo ambao ukiwakabidhi kazi na ukawaambia bwana, hebu iangalieni dunia inataka kufanya nini, group la vijana wataiposition Tanzania mahala ambapo hutaweza kuimagine, itapaa juu. Nisikilize vizuri, mimi nataka nchi ifanye nini? Ipae. Hebu sema paa. Hebu sema paa Tanzania, paa kiuchumi, paa kiafya, paa kijamii, paa, paa, paa Tanzania, paa na mlima Kilimanjaro, paa, paa, fly. We want our country to boom and it will. Ita boom. Lakini ili nchi pae, tujue tuwe na macho ya kuforesee. You see what African countries face is simply called poor planning and poor execution of these plans. Tunapanga vibaya, na hata kama tukipanga vizuri, yale tuliyoyapanga hatuyafanyi. Kuna vijana ambao tukiwabaini katika nchi zetu, mimi nakwambia, nimekwambia vita ya kwanza ya dunia ilizaa League of Nations, United Nations control. Vita ya pili ya dunia ikazaa vita baridi na mwanzo wa vita baridi, magharibi na mashariki, na taifa zile ikazaliwa. Hii vita ya kona inazaa kitu kinaitwa total control. Hebu sema total control. Kitazaliwa kinaitwa tu full control. Kitakachozaliwa sasa hivi ni full control. Yaani watu wachache, 1% ya dunia watamiliki kila mtu kwenye kishikwambi chao. Yaani kwenye iPad ya mtu, kwenye iPad ya 1% ya watu walio duniani wataimiliki dunia yote. Na kama nchi yoyote, si yetu tu, isipoziposition vizuri, jiandae kumilikiwa. Just a matter of time. Nchi yoyote isipojiandaa vizuri na ikajiweka panapopaswa, itamilikiwa. Unajua maana yake nini? Maana yake ni hii. Maana yake ni hii.